Yes, nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Bongo Brush. Bila shaka umekuwa ukijipatia habari tofauti tofauti kutoka katika YouTube channel yetu. Bila shaka unaelewa kwamba hapa tunahabarishana habari za kimichezo, burudani na mengineyo. Mtazamaji, tumekuwa tukikuletea mtiririko wa habari tofauti tofauti hapa hapa Bongo Brush. Basi na leo hii taarifa tumeichapisha rasmi, sasa tumeipandisha ili wewe mtazamaji wetu uwe namba moja kuitazama na kuiangalia na kuona kinachoendelea mjini. Na ndivyo inavyokuwa, sisi kila kinachoendelea mjini tunahakikisha unakipata kwa uhakika. Basi leo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tumekwenda kwenye burudani ama kabumbu, tunaweza tukasema sports. Leo tupo na wana sports, wana michezo, wana kabumbu kutokana na yaliyokuwa yakiendelea katika uwanda wa kabumbu, basi na sisi tumesema hii habari, hii taarifa tuisogeze kwako ili upate kuijua. Pengine umekuwa ukisikia sikia, sasa leo tumekuwekea hapa hapa ili upate kuijua katika usahihi wake. Mtazamaji, siku chache zilizopita mchezaji wa timu ya Simba Sports Club ambayo makao yake makuu yapo jijini Dar es Salaam alifanyiwa mahojiano na wanahabari. Miongoni mwa maswali waliomuuliza ni mchezaji gani ambaye yeye anamtizama kama role model wake, kwa maana anayemuiga kiigizo chema, ambaye anamtizama kwamba huyu natamani siku moja pengine na mimi nije kucheza kama mchezaji huyu. Lakini swali lenyewe aliulizwa, ndani ya klabu yako ya Simba ni mchezaji gani pengine ambaye unaona huyu natamani nicheze kama yeye. Ikumbukwe Ladack Chasambi anachezea klabu ya Simba nafasi ya ushambuliaji. Akiulizwa unatamani uwe kama nani hapa hapa kwenye klabu yako ya Simba, mchezaji huyo Ladack Chasambi hakupepesa wala hakufumba macho, ila tu alijibu swali kutokana na yeye anavyoona na mtazamo wake juu ya hilo swali aliloulizwa. Mtazamaji, Ladack Chasambi alijibu kwamba kwa hapa Simba Sports Club ambayo ndo timu yangu nayoitumikia, ambayo nafanya kazi na ninalipwa mshahara, sina mtu yoyote ambaye mimi naweza kumfanya role model wangu kwa sasa hivi, hayupo. Ama kwa kikosi hiki tulichokuwepo sisi, simuoni mchezaji ambaye mimi naweza kumuiga ama naweza kusema huyu sasa mimi napambana niwe kama yeye ama nimkaribie kwa uchache wake. Isipokuwa alisema mchezaji ambaye anamwangalia labda ana wish aje kuwa kama yeye katika hii ligi kuu ya Tanzania bara NBC, alisema ni mchezaji anayecheza katika club ya Young African. Watu kidogo wakapigwa butwaa, lakini alisema ukweli ni kwamba pale Simba kwa sasa hivi hamna wachezaji wenye quality kiasi cha kuwaiga ama kutamani kupata role model pale, ila alimtaja mchezaji wa klabu ya Young Africans ambaye ni Max Nzengeli. Alimtaja Max Nzengeli kwamba yeye kwa uoni wake na kwa utaalamu wake wa soka anawishi siku moja naye aje kuwa na kiwango ama katika ubora wa kiwango cha Max Nzengeli. Max Nzengeli ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya kiungo pale Young Africans, anakiwasha, anacheza vizuri, lakini amekuwa na mwendelezo mzuri sana hasa wa kutupia wa kutikisa nyavu pale klabu ya Young Africans. Young Africans ni mojawapo ya klabu ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara, na katika msimamo wa ligi kuu mpaka sasa Young Africans wako nafasi ya pili, wakiwa namba moja akiwa ni Simba, wao ni nafasi ya pili. Mtazamaji, Ladack Chasambi akaibua maneno, akaibua gumzo katika mitandao ya kijamii. Miongoni mwa watu ambao waliibuka na kuzungumzia hiyo ishu ni mtangazaji maarufu ambaye amekuwa katika industry ya utangazaji maarufu katika industry ya utangazaji ni mwanahabari mkongwe Edo Kumwembe. Huyu ni mtangazaji ambaye anafanya kazi mojawapo ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania. Hili swala Baada ya kuwa kubwa katika mitandao ya kijamii na vyombo tofauti tofauti vya habari, basi Edo Kumwembe ameinuka sasa na kuzungumza juu ya maneno ya Ladack Chasambi. Edo Kumwembe anasema ukweli ni kwamba anachokizungumza Ladack Chasambi kwa sasa hivi na muunga mkono, kwa sababu pale klabuni Simba, pale Simba Sports Club kwa sasa hivi hakuna mchezaji mwenye quality ya kusema sasa hawa wachezaji wanaokuja wanaoinukia wapate kuiga, hakuna quality. Labda ingelikuwa Simba ile ya Chama ya Miquissone na wachezaji wengine kama hao aliowataja hapo, sawa, Ladack Chasambi angeyasema hayo wakati huo, sasa hivi tungemuita hapa tumwadhibu, lakini ameyazungumza haya kwa sababu Simba ina wachezaji wa aina hii ambao wapo sasa hivi, naungana naye mkono, na ni kweli watu wasimwataki, watu wasimlaumu, yuko sahihi kwa sababu Simba hakuna wachezaji wenye quality. Mtazamaji, nichukue dakika chache sana kusomea hiki alichokiandika Edo Kumwembe juu ya watu wanaomwataki Ladack Chasambi juu ya maneno yake ya kusema anamtizama Max Nzengeli kama role model wake. Edo Kumwembe anasema namuunga mkono kwamba kuna mchezaji ukimtizama Simba unasema huyu ni mtu na nusu na nastahili hata kuosha viatu vyake. Hapana, miaka kadhaa nyuma angesema hivyo wakati Chama na Miquissone wakiwa katika ubora wao, ningemkata vibao hadharani. Hayo ni maneno ya mwanahabari huyu mkongwe kabisa maarufu hapa nchini Tanzania, Edo Kumwembe, akiyazungumza hayo maneno katika namna ya kumtetea Ladack Chasambi kwamba anachokizungumza yuko sahihi, kwa sababu wachezaji waliokuwepo Simba sasa hivi hawana quality ya kutosha kiasi cha wachezaji wanaokuja kupata kuwaiga ama kusema sasa mimi hawa nawaoshea viatu, hawapo. Mtazamaji, nikukumbushe kusubscribe, lakini pia na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, hasa hasa pale tunapozipandisha hewani, kwa sababu tumekuwa na mwendelezo na mtiririko wa kupandisha habari hewani, hasa zile zinazotokea hapa town. Isije ukamiss taarifa tena ukawa umekosa habari za mjini. Mtazamaji, nikukaribishe tena, na pia nikuage, nikutakie siku njema, nikusii tu uendelee kuwa familia ya Bongo Brush, kwani hapa Bongo Brush utapata habari zote unazozihitaji, sekta zote.